Taifa letu linajengwa kwa kodi za Watanzania. Tunahitaji Mtanzania yoyote aweze kulipa kodi ili taifa letu liweze kumudu kupeleka services, kupeleka huduma kwa Watanzania. Natumia rai hii mbele yenu waandishi wa habari kuwasisitiza wafanyabiashara na watu wote ambao wanapaswa kulipa kodi kwa sheria kuweza kufanya hivyo ili taifa letu liweze kusimamia vizuri misingi ya kupeleka huduma kwa Watanzania. Mtakumbuka kwamba sasa tupo mwishoni mwa mwaka wa fedha wa 2023 2024. Na mtakumbuka kwamba kila mwezi, kila tarehe 7 ya kila mwezi, wafanyabiashara wote, wakuu wa taasisi na mashirika huwa tunapaswa kupeleka ritani ya PAYE kila tarehe 7, ritani ya SDL kila tarehe 7, lakini na ritani ya VAT kila tarehe 20 ya kila mwezi. Naomba wafanyabiashara wote na wakuu wa taasisi na mashirika yote waweze kufanya hivyo mara moja ili taifa letu liendelee kupata kodi zitakazokwenda kupeleka huduma kwa Watanzania. Namba 2, mtakumbuka pia kwamba kumekuwa na malalamiko makubwa kwa taasisi hii muhimu ya TRA ambayo ni taasisi ya kisheria iliyopewa dhamana kisheria kukusanya kodi kwa niaba ya wananchi wote. Malalamiko hayo yamejikita kwa baadhi ya wafanyabiashara kufanya biashara bila kutoa risiti za EFD. Na hata pale wanapotoa risiti za EFD, risiti hizo huwa zinakinzana na fedha iliyolipwa na mteja. Yaani fedha iliyolipwa na mteja kuwa kubwa na fedha inayoonekana kwenye risiti kuwa ndogo. Nitumie nafasi hii kuwaasa wafanyabiashara wote maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba ni muhimu kutoa risiti kwa sababu mfanyabiashara ni wakala tu wa kukusanya fedha kutoka kwa mwananchi kwenda serikalini. Fedha hii ambayo mfanyabiashara anaikusanya kama wakala ili iweze kwenda TRA na ifanye kazi ya kupeleka huduma kwa Watanzania. Na jambo jingine, ndugu zangu wanahabari, kumekuwa kuna trend ya uingizaji wa vinywaji ambavyo havijadhibitiwa na mamlaka maalum kama vile TBS, lakini zaidi pia na mamlaka zinginezo. Na hata kwa zile ambazo zimezalishiwa hapa hapa nchini, vipo baadhi ya vinywaji ambavyo vinauzwa pass sticker ama stamp za TRA. Huu ni uhujumu wa uchumi wa taifa letu na pengine ni uhujumu wa afya za Watanzania. Nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa vinywaji baridi na vinywaji moto, kwa maana ya maji, soda, juice, bia, pombe kali, kuhakikisha wanapouza bidhaa hizo zinakuwa na stamp za TRA ambazo ziko halisi na ambazo hazijafojiwa. Moja ya kazi kubwa ya chombo hiki muhimu cha TRA ni kufanya kitu kiitwacho trade facilitation, yaani kusaidia wafanyabiashara ili kuhakikisha wanafikia malengo yao pasi vikwazo vya kikodi. Lakini kwa zile kodi ambazo ziko halali, nitoe rai kwamba tunapokwenda mwishoni mwa mwaka wa fedha 23/24, tufunge mwaka tukiwa tumefunga mahesabu yetu vizuri na tumelipa kodi mahususi.